Nitawachinjia ng'ombe washindi. Sawa bana, form 5 na form 4 ambayo ndio mabingwa.
Asante, asante. Utulivu kidogo, utulivu kidogo. Shangilia mdogo mdogo, kuna watu wanapiga pepa kule.
Sawa, kuna watu wanapiga pepa kidogo kidogo.
Yes.
Mko tayari kula ng'ombe? Ng'ombe mzima bila kuachia mkia. Sasa lengo la kutoa zawadi ya ng'ombe ni kwamba hakikisheni mnazingatia maadili, mnazingatia elimu. Maanake mule yule ng'ombe wote mle na mkia mmalize. Hakikisheni mnapofanya elimu yenu mnakwenda mpaka mwisho na elimu inawapa manufaa. Lakini kitu kimoja niseme, huyu ng'ombe tungeweza kumchinja hata leo, lakini mwezi mtukufu unaanza kesho. Unaona bana? Kwa hiyo nitamkabidhi ng'ombe Madam Zahra, halafu tutamchinja siku ya Idi au baada ya Idi.
Kelele nyingi kwake Salim Kikeke. Kwa mgeni wetu rasmi, makofi mengi tafadhali. Sema ng'ombe, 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 ng'ombe.
Asante, naitwa Madam Zahra Shabani, ni mkuu wa shule ya sekondari Chang'ombe. Leo hii tunamaliza fainali ya ligi ya shule ambako tulikuwa na mashindano ya mpira wa miguu pamoja na mpira wa pete, na katika mashindano hayo ambayo ni ya kidato cha kwanza mpaka cha sita, kwa upande wa mpira wa miguu kidato cha tano wamechukua ushindi. Mashindano haya yana lengo la kukuza vipaji kwa wanafunzi, lakini vile vile tuweze kupata timu ya shule ambayo itashiriki katika mashindano ya UMISETA ambayo anatarajia kuanza hivi karibuni. Lakini pia mashindano haya yameleta ushirikiano mkubwa kati ya walimu, lakini pia mashindano haya yameweza kuwajenga wanafunzi hawa kwa afya, kiakili pamoja na kimwili. Kwa ni mashindano ambayo yalikuwa yamefana na ni mazuri na yametoa motisha kubwa sana kwa wanafunzi, na nategemea baada ya hapa wanafunzi hao wataweza kusoma vizuri madarasani na kuweza kufaulu mitihani yao.
Kwa majina naitwa Kureshi Mwisho Mbogo, ni mchezaji wa form 3, wanaita captain. Mchezo wetu naona tumecheza vizuri sana, hata kama makosa golikipa tumejitahidi, na mwakani pia tutahakikisha ushindi utakuwa ni kwetu. Kwa hiyo naomba mashabiki wetu wasipaniki, wasione kama wamefungwa. Mechi inayokuja tutaperform vizuri, hata kama unajua ni fainali, ni mchezo na mchezo wa matokeo matatu, hizo ni kusuluhu, kufungwa au ni kushinda. Kwa hiyo sisi tumetoka na matokeo ya kufungwa. Kwa hiyo tunatumia mchezo wetu tumecheza vizuri sana, hata kama tumetoka na matokeo mabaya. Tukutane mwaka ujao. Asante sana.
Kwa majina naitwa Haruni Ali Abilai, ni mwanafunzi wa kidato cha tano PCM. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo nimepata na nimekuwa mfungaji bora katika mashindano haya. Kwanza kabisa ningependa nimshukuru CEO wangu katika kidato cha tano Bill Gates Chilwa, vile vile na kocha wangu Chuse, na washukuru wote wameniamini, na sasa hivi nimekuwa mfungaji bora katika mashindano haya kwa kuongoza magoli mengi zaidi kushinda wachezaji wenzangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Omar Shaban Rashidi, mwanafunzi wa kidato cha tano. Leo mbele yenu ndugu hapa katika fainali, tunatimisha fainali ya Zahara Cup. Kwanza ligi ni nzuri, tunashukuru Mungu tumeweza kuanza salama, kumaliza salama. Tumecheza vizuri mpaka leo ya kupata ushindi. Pia kwamba niwashukuru sana maticha yetu na washukuru wachezaji wenzangu kwa kujituma toka mwanzo mpaka sasa hivi. Tumecheza kwa kupambana kwa umoja. Katika ligi hii naweza nikaongelea kwamba kulikuwa na ugumu, ila siku zote katika maisha changamoto zipo, tunabidi tuzikabili. Mwanzo ulikuwa mgumu, ila tumepambana, walimu wetu wametufundisha vizuri, wametupa mazoezi, mbinu nzuri, hatimaye tumefanikiwa. Nawashukuru sana wachezaji wenzangu kwa kupambana mpaka tumefikia leo tumechukua kombe. Pia tunahamasisha wachezaji wengine wajitume waweze kufanikiwa kama sisi. Maana mwanzo kwamba mapambano mwanzo wa changamoto ndio mwisho wa mafanikio. Pia nawapongeza sana wachezaji wenzangu form 5.
Unajua kuimba kama Mopao hapa ndani wanaume. Kuna wasichana wanajua kuimba kama Nandy hapa, kama Zuchu.